I'm a very old woman. What? I'm old though. And I'm not trying to pretend on this app. So when you're coming on my platform, know that you are dealing with an old woman. People are very obsessed with me and I don't know why.
Allah.
Mimi sinyang'anyi mtu chakula kwa mdomo. Wala simzuii mtu kupata lion zake ama universe zake.
Look at this.
Kitu mnataka kwangu, I don't know. Sijui mnataka kwangu nini.
I think you have malaria.
Imagine mtu amenitusi hapa 3 days.
We don't care.
Ya nini sasa?
Acheni kupima akili bwana. Wakenya si wajinga.
It is not fair, guys. Ati I'm clout chasing.
Exactly.
Sasa mimi na clout chase na niko na 5,000 viewers. 1,000, 2,000, 3,000 viewers every day.
God forbid.
For what reason should I clout chase?
My dear, I wonder.
Mimi nina trend hata nikikohoa tu nimetrend.
No, they where God keep you abeg.
Haja gani nifanye mambo kama hayo? Hiyo ni trend TikTok. Itanisaidia na nini? Guys, get serious. Mshanitesa ya kutosha. Niacheni. Mimi, I must be blogged every day. Yes, you must post me.
No.
You must. Hiyo andikeni kwa wall. Huyu shosho lazima mtampost whether you like it or not. Watu watajuaje ni niko? Mimi ndio TikTok sensation.
Ulisikia wapi?
Hey! Emotional damage.
Watajuaje mkikosa kunipost?
Hey!
Guys, kublogiwa ni kitu poa sana. Mjui watu wengi wangapi wanatamani kublogiwa. Hivyo vile watu ni blog. The biggest shosho in town. I am the showstopper. Mutadu, mutadu. Na lazima mnirecord na mupost. Na lazima mcomment. Negative or positive, not my business.
Hey!
Bora biashara ya Nyako imetangazwa huko nje.
You should be ashamed of yourself.
I need to trend on Kenyan TikTok like bushfire.
Hakuna.
You are making sure that I don't disappear online.
Okay.
Now your head correct.
You know, it is us who made Baba great without even noticing it.
What?
We talked about Baba morning, lunchtime, evening, night. And we made sure Baba remained in the limelight mpaka akadedi. And that is what you guys are doing to me on TikTok platform.
What?
I will remain great on this platform. I owe you. Yani vile mmeniweka kwa limelight, it's amazing.
I don't pity you, Sandra.
Chai.
Sandra, mimi hata sikuonea huruma.
Chai.
Hata usilale. Chira kufuate kabisa.
Yeah.
Ni Chira anakusumbua. Haulali, hautalala, utapata usingizi Sandra. Ukose usingizi kabisa. Mpaka uheshimu jina ya Chira.
Allah. Allah.
Oh, kikaka hivi I dreamt with Chira. I dreamt with Chira. Chira aliniambia sijui nani naliua nani. Nani ndo aliniua. Oh, kikaka hivi Chira.
Oh my God.
Peter Kioi na Sandra hawatalala.
70 years old man.
Nimeona Peter Kioi ameandika kwa WhatsApp.
Allah.
Guys, niliwaambia the spirit of Chira protects me. Yesterday Sandra was exposed as a fake friend. Alali sai, kazi ni kulia live stream.
God, why now?
Huyo mzungu wake amekunjana kama magoti ya ngamia.
Come again.
Huyo mzungu wa Sandra amekunjana kama magoti ya ngamia.
Jesus! Jesus! Jesus!
Nyako hajaiacha vituko. Leo Nyako ameadmit ya kwamba yeye ni mzee. Amesema yeye ni grandma na mambo na dating aliachia watoto wadogo wadogo kama kina Sandra. Nyako anasema saa hii hata viungo vyake vya mwili, body parts, zilikataa kufanya kazi. Imagine. So Nyako anasema kama nyinyi mnafikiria ati yeye anaweza ibia mtu mwanaume, hiyo msahau. Anasema yeye saa hii yeye ni shosh.
Inasemekana Geoffrey anacon watu, anawadanganya. Hizo vitu wanafanya ni drama ya kunyukua pesa zenu.
You are a liar.
And the funny part of it, Geoffrey will never go to Kenya.
Mama.
Huyo ni prisoner of the Germans until he die.
What did you just say?
Sasa mi nashindwa, hizi pesa na collect za M-Pesa anafanyia nini?
So what?
Hiyo ndio swali yangu.
It's up to you. Mind your own business.
Huyo jamaa hatawahi pewa papers, hatawahi pewa, lakini pesa ni zenu. Hata mkipenda kumpatia 10 millions. Mimi wakati nitakuja kuwaomba hapa ya street children na mtu anipatie, pia mimi mtaniita mwizi.
Yes.
Even though nitakuwa naonyesha vile nalisha wale watoto, mtasema huyu mama ni mwizi. Anyway, pesa ni zenu, fanyeni vile mtataka.
Mimi najua kucheza na mtandao.
Hakuna uongo hiyo.
I know to do my things.
Really?
What I can wish for Geoffrey is the worst. I swear, the worst. And I'm not mincing my words, and I'm not calling anybody to gossip about him. I wish him the worst. Ikiwezekana, pilipili iongezwe juu ya mashida zake.
Kitu ilini let down ni mapenzi ya ujinga. Hiyo nayo nimekataa na nimekataa. Umeikuwa na mtu kwa maisha yako unaona ni kama unarudi nyuma. Nayo nilileti chini, but jana umewahi achilia mapenzi ikaendanga ukiendanga.
We usaidiki.
Let me move on, guys. Alafu kitu naweza waambia, mapenzi ni let down mi yule kupenda mapenzi sana. Mi nikipenda napendanga na roho yangu yote.
Geoffrey anasema kitu imemumess up ni hii mapenzi ya ujinga ujinga hii. Geoffrey anasema alikuwa amededicate heart yake kwa nani? Kwa Sandra. Kumbe Sandra ni traitor. So Geoffrey anasema yeye alikuwa ameweka kila kitu, alikuwa amesurrender mambo na mapenzi yake yote ilikuwa imeenda kwa Sandra. Kumbe Sandra anamchezea shere. So Jeff amesema yeye sahii amerefuka na upuzi ya dating sijui nini nini amewacha. Anasema sahii hata apate nani hataki mchezo. So kumbe hii safari yake ya huko Germany inatokana na hii mambo tu na relationship. So ni kama after wamecollide na Sandra, situation iliworsen. Huwa unafikiria hadi Jeff alie ama come up kuspecify onge na mwiti hivyo. Hii inamaanisha situation ilikuwa ngori sana. Na hata umeona Nyako akisema ati inasemekana ati Jeff ana con watu huko Ujerumani. Mi nakwambia ni kubaya. Anyway, TikTok drama haiwezi isha. Inaenda ikiisha ingine inakam. Tuliona ya waganga iliisha, imewekwa kando. Ya Raila imekam kidogo, imewekwa kando. Sahii ni drama ya Jeff na Sandra. Na sisi tunataka hivyo ndio tuendelee kufanya nini? Kukuwa entertained. Thank you guys, mambo inasonga fiti. Keep on requesting. Ni mwana mwenye amerequest ya Nyako tena, asema nimletee video ya Nyako akisema yeye sahi ni muokovu. I think nashughulikia, then ita come up I think kesho ama kesho kutwa. Anyway, thank you for subscribing, thank you for sharing, thanks for your support. Let's see each other tomorrow.